Kuja hapa ni kutoa fursa ya jamii ya Watanzania kwa ujumla kupitia vyombo vyenu, kupitia vyombo vya habari kuchangia misaada mbalimbali kwa ajili ya mahitaji ya wale waliokumbwa na mafuriko. Na hivi karibuni kulikuwa na kuna tatizo ambalo liko mkoa wa Morogoro ambao walikumbwa na mafuriko makubwa katika maeneo ya Mvomero, hususan maeneo ya Magole, Mateteni, Mbigili na Msowero na kadhalika. Kuna madaraja yalichukuliwa, lakini maelfu ya Watanzania hawana mahala pa kukaa kwa sababu nyumba zao zilijaa maji. Kwa hiyo walipoteza vifaa vingi, mali nyingi, vyakula na kusababisha watoto wengi wasiweze kwenda shule kwa sababu shule zilijaa maji na athari mbalimbali. Kwa hiyo takwimu tulizonazo ni kwamba zaidi ya watu 12,000 ambao ni sawa na kaya karibu 3,000 zimeathiriwa na mafuriko hayo. Takwimu hizi zitaendelea kuthibitishwa na serikali. Serikali mkoa wa Morogoro inazifanyia kazi na baadaye itabainika wazi kwamba ni watu kiasi gani hasa walioathirika na swala hili. Uongozi wa chama chetu ulipata nafasi ya kutembelea yale maeneo ya juzi na jana na kushuhudia wenyewe hali halisi, ingawa immediately baada ya matatizo yalipotokea, chama chetu kama kawaida kilikuwa cha kwanza kabisa kufika katika lile eneo na kuanza kusaidia kutoa misaada na kufanya tathmini ya hali halisi ya madhara yaliyotokea. Madhara yaliyojitokeza kutokana na mafuriko hayo ni pamoja na watu na familia kupoteza kabisa makazi yao. Zaidi ya nyumba 1200 zilibomoka kabisa na zaidi ya makazi ya idadi hiyo katika viwango mbalimbali. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo yamekuwa destroyed completely na kuna maeneo yamekuwa maji yameingia lakini hayaku destroy kwa maana kuharibu kabisa nyumba, lakini kuna maeneo nyumba zilianguka kabisa. Kwa mali na vifaa mbalimbali vya majumbani vilisombwa na vinginevyo viliharibiwa, ikiwa ni pamoja na akiba ya chakula. Miundombinu mbalimbali kama maji na barabara viliharibiwa. Main road ya kwenda main road ya pale Dumila inayounganisha miji yetu mikubwa kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma iliathirika. Tunafahamu kwamba serikali imefanya jitihada ya kurudisha ile sehemu ambayo ilikuwa imekumbwa na maji ili kuruhusu magari yaendelee na safari zao. Shughuli za uchumi na uzalishaji zilisimama na kuharibiwa kwa kiasi kikubwa kikubwa sana. Watu walipoteza mifugo, vyoo vilifurika. Kwa hiyo mahitaji ya haraka ambayo tumeyaona pale, ambayo ndio hasa kinachotukutanisha hapa, kwanza ni swala zima la ujenzi wa makazi ya dharura na vifaa mbalimbali vya ujenzi vinahitajika. Kunahitajika magodoro, kunahitajika vyandarua. Wananchi kule wanahitaji mashuka, wanahitaji vyombo vya kuhifadhia maji kama vile ndoo na madumu na kadhalika. Wanahitaji chakula kama nilivyosema, chakula bado kinahitajika kwa sababu wamepoteza chakula chao na sasa hivi hawajui watapata chakula. Jitihada zinaendelea. Vifaa mbalimbali vya watoto wa shule kama tulivyosema, shule nyingi au baadhi ya shule zilikumbwa na athari hii na hivyo kupoteza kila kitu, ikiwa ni pamoja na vifaa mbalimbali katika shule hizo. Ukarabati wa majengo ya huduma za jamii kama hospitali, dispensaries na shule vinahitajika. Ujenzi wa vyoo vya dharura ni muhimu sana kwa sababu vyoo vingi vimefurika na havitumiki tena. Kwa hiyo uwezekano wa maambukizi ni mkubwa sana. Kwa swala la ujenzi wa vyoo vya dharura ni muhimu. Mahitaji ya sabuni kwa ajili ya kuogea na kufulia na mahitaji mbalimbali ni muhimu sana kwa ajili ya swala zima la afya. Serikali pamoja na wadau mbalimbali wanaendelea kutoa misaada ya dharura, lakini mahitaji hadi sasa bado ni makubwa. Kwa kuisaidia serikali katika huduma ya dharura kama haya maafa, Chama cha Msalaba Mwekundu kilichukua hatua za haraka za kutoa misaada ya mahitaji mbalimbali mara tu baada ya kupokea taarifa hizi.
Tulikushapeleka blanketi 300, vyandarua 300, ndoo za maji 300, madumu ya maji 300, dawa za kusafishia maji na matumizi ya nyumbani katoni 5. Mahitaji yote haya yana thamani ya takriban shilingi milioni 12. Hivi ni advance aid support ambao Red Cross ishapeleka kule. Lakini mahitaji ni makubwa sana na chama chetu kinaendelea kuwasiliana na jumuiya ya kimataifa ikiwa ni pamoja na taasisi mbalimbali za kimataifa, lakini hata taasisi yetu yenyewe ya International Federation of Red Cross and Red Crescent ambao makao yake makuu yako Geneva imekwisha arifiwa kuhusu swala hili na inalishughulikia. Pengine katika siku ya leo au kesho tutapata taarifa kamili namna gani shirikisho letu la kimataifa la chama cha Msalaba Mwekundu na Hilali Nyekundu watakuwa wametusaidia kuhusu swala hili. Kwa hiyo swala hili katika network yetu ya kimataifa linafahamika vizuri na jitihada zinaendelea. Mahitaji muhimu ambayo bado hayajapatiwa ufumbuzi wa kutosha hadi siku ya leo ni makazi ya dharura. Kwa kutokana na mahitaji yaliyopo na kwa nia njema ya kuendeleza kuunga mkono jitihada za serikali yetu na wadau wengine, chama chetu kinatoa rai na kuomba wananchi wote walioguswa na maafa haya na maafa mengine yanayoendelea kujitokeza kuchangia kwa hali na mali kutoa misaada mbalimbali kama iliyoainishwa hapo juu kwa ajili ya kuwasaidia wale waliokumbwa na maafa hayo. Wale wote ambao wangependa kutoa misaada yao kupitia chama cha Msalaba Mwekundu, tunaomba wawasilishe misaada hiyo makao makuu ya chama chetu ambao ni hapa nilipo sasa hivi kupitia idara yake ya maafa, ni Mikocheni plot namba 53 block C, iko karibu sana na kituo cha kurushia matangazo kinachoitwa Clouds FM. Vile vile wachangiaji wanaweza kupeleka michango yao katika ofisi zetu mbalimbali mikoani na ofisi ya mkoa wa Morogoro ambayo iko karibu sana, ipo karibu kabisa na hospitali kuu ya mkoa wa Morogoro. Lakini walioko mikoani kuna ofisi zetu katika mikoa mbalimbali, kwa hiyo wanaweza kupeleka misaada katika ofisi hizo mara mbalimbali, ofisi ipo mikoani. Wale ambao watapenda kuchangia fedha taslimu kupitia chama cha Msalaba Mwekundu kwa ajili ya ununuzi wa vifaa mbalimbali, wanashauriwa kutuma michango yao kupitia namba zifuatazo. Tigo Pesa, namba ni 0715 796 073. Narudia tena, Tigo Pesa 0715 796 073. M-Pesa kwa maana ya Voda ni 056 014 426. Narudia tena, M-Pesa kwa maana ya Voda ni 0756 014 46426. Airtel Money ni 0689 589337. Narudia tena, Airtel Money 0689 589337, au kuwasilisha michango yao moja kwa moja kwa idara ya fedha na uhasibu ya Chama cha Msalaba Mwekundu makao makuu. Kwa niaba ya Chama cha Msalaba Mwekundu, naomba nitoe wito tena kwa wananchi watoe michango yao ya hali na mali. Unaweza kuwa na blanketi lako ulitumii, unaweza kuwa na shuka zako uzitumii, unaweza kuwa na vifaa vyako vya shule uvitumii, au pengine unavitumia lakini una moyo wa kujitolea, basi ifike hapa Red Cross au ifike katika ofisi zetu mbalimbali za Red Cross ili ziweze kuwafikia hawa watu ambao wanavihitaji. Leo ni wao, kesho ni sisi.